Tunapaswa kutii kwa kadiri Bwana anavyotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niwakaribishe katika somo la leo, somo la pekee kabisa. Jana tulikuwa na somo la hesabu inayoshinda wengi, na ninaamini tulijifunza na tulienda vizuri, na sijapata swali kutokana na somo hilo. Mungu abariki, naamini lilieleweka. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hesabu ikikushinda amini, kama ambavyo unaamini 2 mara 2 ni 4 na 2 kujumlisha 2 ni ngapi? Vivyo hivyo elewa ya kwamba Mungu Baba, Neno na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja. Haleluya.
Amina.
Sasa leo tuna somo lingine la pekee. Hebu kabla sijaanza huenda tuombe. Baba, muda huu tunapohitaji kufungua Biblia na kuanza kujifunza, yule Roho Mtakatifu ambaye aliongoza waandishi kuandika, hebu akaweze kuwa ndani yetu akituongoza kufafanua na kuyaelewa maandiko haya matakatifu. Uwepo wako mahali hapo katawale, mioyo yetu ikaguswe na neno lako. Kwa jina la Yesu tumekuomba, amen.
Amina.
Somo langu la leo linasema dunia iliyozama. Dunia
Iliyozama.
iliyozama. Dunia iliyozama. Unaweza ukakaa na ukatafakari, hivi kwa nini hapa duniani watu tunateseka sana? Kwa nini watu tunapita kwenye maumivu makubwa? Kwa nini watu tunapita kwenye misiba na vilio vingi vinapita juu yetu? Kwa nini hapa duniani kuna uonevu sana? Watu wanaoneana, watu wanachukiana, watu wanauana. Kwa nini? Unyanyasaji, dhuluma, ajali mbona ni nyingi? Vifo vya bila sababu. Mume anaamua kuua mke wake, mwanamke anaamua kuua mume wake. Kwa nini mateso haya? Mwaka ilikuwa 2017 kama sio 18, kama nitakuwa sijasahau, nikiwa pale Mwanza, rafiki yangu mmoja ananisimulia tukio lilikuwa limetokea kwa majirani zake. Anasema familia moja walikuwa na ugomvi ndani ya nyumba, mwanamume na mwanamke wanagombana gombana, wanasameheana, wanagombana, wanafanyaje? Mambo yameenda hivi sivyo. Ilipofika masaa fulani ya mama akaenda akachukua kisu. Akachukua kisu dukani kizuri kikubwa, akaja akakipaki mahala fulani. Na wameshaongea mambo yao ya migogoro hapo, wamesameheana. Basi wakaja wakaendelea vizuri, wamekula, wamelala. Panapo usiku mwanaume amelala, yuko kwenye ndoto, anafikiria mambo yasiyoyajua. Mara mwanamke akasema, naona umeshanitesa mno. Akachukua kisu chake akachoma tumboni, na kile kisu kikaenda kikashika godoro, halafu akaondoka. Japo walimkamata, ila alikuwa ameshaua. Kwa nini mateso haya ndani ya hii dunia kiasi ambacho watu hawaaminiani leo? Kwa nini mateso, majanga mbalimbali, njaa zinatokea, watu wanakufa kwa kukosa chakula, mioto inatokea, watu wasio na hatia wanakufa, mafuriko yanatokea, watu wanakufa. Kwa nini mateso haya duniani? Na wakati jana na juzi tumejifunza ya kwamba Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila, na huyu Mungu ambaye tunamwabudu, mbona mateso yanatokea? Na yanapokuja majanga, magonjwa hayachagui wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe limetokea korona linawaua, wawe ni wachungaji, wawe ni mashehe na mapadili, wawe ni waumini wazuri na wasio waumini, wote wanakwenda ndani ya dunia hii. Kwa nini? Na Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuangalia na kujiuliza sana. Hebu tafakari kisa hiki kilichotokea mwaka 2010 tarehe 5 ya mwezi wa 8 katika nchi ya Chile, kama utakumbuka vizuri. Katika nchi ya Chile, wachimbaji wa madini wapatao 33 wakati wakichimba madini ya shaba na dhahabu kwenye migodi ile ya Chile, katika mgodi ule wa San Jose katika jangwa la Atacama kaskazini mwa Chile, takribani wanaume 33 Wenye umri mdogo aliyekuwa na miaka 19 mpaka mwenye umri mkubwa aliyekuwa na miaka 62 walitahamaki wamefukiwa kwenye mgodi. Wakiwa ndani ya mgodi huo, walikuwa kwenye kieneo fulani ambacho kilipatikana pale. Walienda wakajikusanya kwenye kieneo fulani chenye square mita 50 kama chumba kimoja hivi, watu hao 33, na ndani ya ardhi hiyo kulikuwa kuna joto la nyuzi joto 32, na umbali wa kutoka kwenye uso wa dunia kwenda walikokuwa wamezama ilikuwa ni mita 625. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu ana maajabu katika dunia. Haleluya. Hawa wanaume machimbo yakazama, wakazama ndani na wakaendelea kukaa huko. Huku waliokuwa juu wakajua mgodi umetitia, watu wamekufa 30 na ngapi. Hata matangazo yakatolewa, lakini kumbe wanaume walikuwa wamejikusanya mahali fulani kwenye chumba cha giza na wakaendelea kula chakula walichokuwa nacho. Walikuwa wanakunywa vijiko viwili kwa siku, vijiko viwili vya uji wa samaki na biskuti mbili kila mmoja na vimaziwa vichache. Na waliendelea kukaa pale wakisema huenda kuna siku tutakuja kutolewa turudi tukaungane na ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Waliendelea kukaa pale wakila na kunywa hivyo vidogo vidogo wakigawana mpaka siku 17 wakiwa ndani. Siku ya 17 huku Jundo akajua wale watu hawajafa. Na sasa tunafanya mpango huenda wa kuwatoa. Lakini ukweli ni kwamba nikatisha kisa hiki nitakiendeleza kesho, kwa yule atakayefika utanisikiliza vizuri ujue nini kilitokea. Lakini nahitaji nikwambie walikaa ardhini takribani siku 62. Bwana Yesu asifiwe. Siku 60 na ngapi wakiwa huko?
Mbili.
Nini kilifanyika? Mambo gani yalitokea na kiliwafanya waendelee kuwa humo? Kesho nitaendeleza kisa hiki. Haleluya jamani.
Amina.
Siku 17 na ndipo watu wanajua ya kwamba kuna watu wamezama ndani ya mgodi. Nahitaji nikwambie dunia hii, pamoja na kwamba kuna starehe tunazoendelea nazo na maisha tunayoyaona kuwa mazuri, wakati mwingine yenye furaha, wakati mwingine yenye mateso, lakini ngoja nikwambie ni sawa na wachimba madini, tupo kwenye shimo, ila wakati mwingine hatujui. Hawa watu waliendelea kuishi humo, lakini walikuwa wametengwa mbali na ulimwengu wao. Sasa jambo la kujiuliza ni nini chanzo cha mateso na maumivu katika dunia hii? Hii dunia ambayo ilizama toka kwa muumbaji na mruzuku wake. Hebu tusome Mwanzo 2:16 na 17. Chanzo ni nini cha kusema dunia imezama? Ni wakati gani dunia ilizama? Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza, Mungu anasema akaumba dunia, kila kitu alichokiumba kilikuwa ni chema na kizuri, kila alichokifanya ni chema, mpaka akamaliza siku ya sita, kila alichokifanya ni chema. Lakini mbona majanga na mateso haya leo? Kwa nini? Mwanzo 2:16 17.
Mwanzo 2:16-17 nasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Ndio. Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
ila mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
kwa maana siku utakapokula
Siku utakayokula matunda ya huo mti ha.
matunda ya mti huyo utakufa hakika.
Kumbe baada ya Mungu kumuumba mwanadamu na kumweka hapa duniani, masharti ya kuendelea kuishi, alipaswa aendelee kuendelea kumtegemea Mungu kwa masharti ya kwamba alipewa kula matunda yote, miti yote iliyokuwa ndani ya bustani, lakini akamwambia mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanyeje?
Usile.
Mwanzo 2:9.
Mwanzo 2 na ule mstari wa 9 anasema,
Ndio.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani,
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Mti wa uzima katikati ya bustani
na mti wa ujuzi wa mema na mabaya
na mti wa ujuzi wa mema na mabaya katikati ya bustani. Na Mungu akamwambia, miti yote niliyokupa pamoja na mti wa uzima utakula, ila mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanyeje?
Usile,
Maana siku ukila utafanyaje? Kwa nini Mungu amzuie mwanadamu?
utakufa.
Shida yake ilikuwa ni kwamba Nimekuumba mimi, nimekuweka hapa ukae, na ninachohitaji uendelee kujua ya kwamba kuna nani jamani. Usije ukajiona wewe ndio wewe ukawa Mungu tena hapa mwingine. Yaani ukija ukila matunda haya unabakiza Mungu alisema ni usifanyeje? Yaani kusudi la Mungu ilikuwa ni atunze heshima ya kwamba yupo Mungu na yeye ni wakili tu amewekwa. Lakini huyu mwanadamu wakati alipoendelea kuishi hapo, akaendelea, janga likatokea. Janga likatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maelezo mengine ambayo wao wanapotoa hapa wanasema unajua Adamu hakula mti ule ila alifanya uzinzi. Alipofanya uzinzi ndio maana tukafanyaje? Sasa alifanya uzinzi na nani? Bwana Yesu asifiwe. Si mlishawahi kusikia hayo maneno eh? Alisema mti ulio katikati ya nini?
Ya bustani
Ya bustani. Sasa huo ni uzinzi walizini. Sasa mtu anazinije na mke wake? Na wakati Mungu aliwaumba aliwaambia zaeni mkafanyeje?
mkaongezeke
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapo sema walikula mti ulio katikati ya bustani. Katikati ya bustani kwa kuna miti hiyo. Mti wa uzima ambao ulikuwa unaruhusiwa kuliwa na uliokuwa unawapatia uzima ndani ya nafsi zao, na mti wa ujuzi wa mema na huo wa hawakutakiwa kuula, kwa ajili ya kulinda heshima ya kujua ya kwamba wao ni mawakili tu na watunzaji wa hii dunia.
mabaya
Mwenye umiliki mkubwa ni nani? Ni Mungu wa mbinguni.
ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Janga likatokea duniani, dunia ikazama. Mwanzo 3 fungu la kwanza hadi la 7.
Mwanzo 3 fungu la kwanza hadi la 7 anasema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Umeanzia fungu la ngapi? La kwanza hilo.
Umeniambia la tatu.
Anzia tu la kwanza.
Sura ya 3 na ule mstari wa kwanza anasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ndio.
Na mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Hakika hamtafanyaje?
hamtakufa,
Huyu amepata shule nyingine. Mungu alisema siku mkila mtafanyaje?
mtakufa.
Amekuja mwingine ndani ya bustani tena nyoka anamwambia Mungu amejua kwamba siku mkila hamtakufa ila mtafanana na nani?
Na yeye
Na mwanadamu, ishia tu hapo kwa sababu ya muda nianze kupeleka. Mwanadamu, Biblia inasema Hawa alipoona ya kwamba mti wafaa kwa chakula nao watamanika kwa macho, akachukua akafanyaje? Akampelekea na mumewe naye akafanyaje?
akala.
Janga likaingia. Mara Mungu anakuja asema, Adamu uko wapi? Bwana, mimi niko huku nimejificha. Kwa nini umejificha? Umekula matunda, mwanamke uliyenipa. Lawama zilianzia hapo. Siku hizi ni kulaumiana tu. Yaani hakuna ndani hata ya nyumba migogoro yote. Ngoja niwaambie, watu wanagombana ndani kwa sababu ya kulaumiana. Hakuna aliye tayari kuwajibika. Mtu amefanya kosa atazunguka zunguka, mimi sio mimi. Ilianzia wapi jamani? Adamu anauliza uko wapi? Umekula matunda. Baada ya kusema ya Mungu, nimekula, nimedanganywa na mke wangu. Asema Mungu, yani analaumiwa Mungu. Mungu, si huyu mwanamke uliyenipa. Ndio leo hata kwenye ndoa mambo yakiwa mabaya anasema hivi, Mungu, huyu mwanamke alinipitishaje nikapata huyu mwanamke? Huyu mwanaume jamani letwaje? Yaani usilie. Yalianzia huko, usilaumu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wakala na dunia ikazama, na ndipo hapo sasa majanga yakaingia, wakajiona wako uchi, wakatafuta mavazi ambayo hata hayavaliki. 3:17 na 19 anasemaje? Mateso yalipoanzia sasa baada ya uasi wa sheria ya Mungu katika Edeni.
3:17 hadi 19 anasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kweli. Okay. Unasoma 17 hadi 19.
Ndiyo
Oh.
Mwanzo
Hebu endelea.
18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Unasoma hapo kweli au mimi Biblia yangu au nilinukuu vibaya?
Mwanzo
Mwanzo 3:17 hadi 19.
Ndio. Mwanzo 3:17 hadi 19 anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikukuagiza, nikisema usiale, ardhi imelaaniwa.
ndio, ndio, Ardhi imelaaniwa. Leo unaenda unalima shamba heka moja, debe moja la mahindi Kwa ajili ya Adamu imelaaniwa.
kwa ajili yako.
Wala usihofu, mbona jamani mwaka huu ilishalaaniwa ardhi yenyewe. Endelea.
Kwa uchungu, utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
kwa uchungu Jamani, huo si ni uchungu? Heka moja umehangaika miezi mitatu minne unapalilia mahindi heka nzima kadebe haka. Jamani, huo sio uchungu? Yaani shida.
Michongoma na miiba itakuzalia.
Michongoma na miiba itakuzalia.
Nawe utakula mboga za
Na wewe utakula mboga za kondeni, hata kula mboga tu na zenyewe zikawa tu changamoto. Japo hiyo ilikuwa ni baraka, maana mboga leo zinaleta afya kwetu. Haleluya. Umemaliza 19 eh?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaona namna ambavyo dunia ilizama, kifo kikaingia, binadamu akaanza kufa, mwanadamu akapoteza matumaini, kifo kikaanza. Unaposoma vitabu vya rejea mbalimbali vinasema siku tu Adamu ametenda dhambi, alishangaa kuona majani yalikuwa hayapukutiki kama unavyoona, akaona jani linaanguka akashangaa. Lakini muda si mrefu sana baada ya kuzaa Abili amekuwa, Adamu alikuwa hajui maana ya kifo. Mungu alimwambia utakufa, hata siku amekula tunda hawakufa. Na hiyo ndiyo shida. Hata leo tunaambiwa siku ya mwisho dunia itakuja, itafikia mwisho watu hawaelewi maana haijawahi kutokea. Si ndio jamani? Kwa hiyo Adamu alikula akabaki hapo tu anaona, kwani kufa ndooje sasa? Siku amemuona Abili mtoto wake wa kwanza amekufa, amelala pale, anaenda anamwamsha haamki. Ndo anakaa pale sasa, Abili njoo ukale. Habili haamki, maana Adamu hajui kifo mpaka Mungu akamwambia Adamu, chimba shimo uzike, hicho ndo kifo nilichokuambia. Ndo Adamu anaanza kuzika mtu wa kwanza, akasema kumbe ndo kifo hiki. Bwana Yesu asifiwe. Dunia imezama, mambo yakaharibika, magonjwa yakaanza kuenea, changamoto mbalimbali kwa sababu ya dunia ilimpokea shetani ambaye tunaenda kuona chanzo chake huyu shetani ni nani. Watu wanasema sasa kama ni shetani kwa nini Mungu akumwangamiza? Hebu ngoja usikilize. Soma Ezekieli 28:12 hadi 19.
Ezekieli 28:12 hadi 19 anasema, mwanadamu mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Umwambie, Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
Ndio.
13.
Ndio. Soma tu usiseme 13 maana hapo muda unapotea.
Okay. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti, manjano na almasi.
Hizo ni aina za madini ambazo zilimuumba shetani ambaye zamani kabla ya uasi alikuwa anaitwa Lucifer.
Na shoamu na yasimi na yakuti.
Yaani madini ya aina mbalimbali, ndio.
Samawi na zumaridi na barahamu na dhahabu, kazi ya matari yako ya filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku za kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
ndio
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta.
Alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta.
Tena afunikae.
Tena anayefunika kabisa kwa uzuri.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe na ya moto.
Yaani hata kwenye moto shetani anapita.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako.
Alikuwa mkamilifu kwenye njia zake kabla ya dhambi kuingia moyoni mwake.
Tangu siku ile ulipoumbwa,
tangu siku alipoumbwa mpaka uovu ulipoonekana Bwana Yesu asifiwe.
ndani yako. Amina.
Kwa nini ulionekana uovu ndani ya shetani? Isaya 14 fungu la 13 hadi 15.
Isaya 14 fungu la 13 hadi 15 anasema,
ndio.
Nawe ulisema moyoni mwako.
Ulisema moyoni mwako, shetani alisema ndani ya moyo wake, Ninahitaji nipande mpaka mbinguni.
nitapanda mpaka mbinguni. Nitakiinua kiti changu
nikiinue kiti changu
juu kuliko nyota ya Mungu.
Kuliko nyota za Mungu.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Niketi juu ya mlima wa mkutano.
Katika pande za mwisho wa kaskazini.
Kwenye pande za mwisho za kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha nini? Shetani alitamani awe kama nani?
Kama Mungu.
Akasema mbona Mungu umeniumba tu mimi hapa na kuniacha hivi? Hawa malaika kila siku wananiabudu. Kwa nini nisije hapo kwenye kiti unachokaa? Kwa nini tusikae? Mbona kama tunafanana fanana? Shetani akataka afanane fanane na nani? Mungu akamshauri akasema, Bwana mimi nimekuumba unajua eh? Akasema mbona nina malaika wote wananiabudu mimi, wananiheshimu nikiitwa, kwani kukaa hapo tu inakuwaje? Akatamani awe hapo, lakini Mungu akamwambia kwa sababu umetamani utashushwa mpaka wapi?
Mpaka chini.
Na Mungu akamwondoa shetani kwa sababu ya uasi. Alihitaji achukue nafasi ya Mungu. Bwana anasema nitainua kuliko nyota, maana yake kuliko malaika. Nitaenda kuketi kwenye mlima wa makutano, mahala Mungu anapokaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa waweza kuona namna ambavyo shetani alivyoasi kule mbinguni na akafukuzwa kutoka wapi? Na alipofukuzwa kutoka mbinguni, kwa sababu ana ujanja, akaja ndani akasema nikienda hivi hivi. Kwanza Mungu alishamwambia Adamu kuna mtu alishaasi, msije mkampokea. Akasema nikiingia hivi Adamu atanielewa. Kwa hiyo hapa niingie kama mnyama ndani ya bustani yake, halafu niongee. Na shetani ana uwezo wa kujibadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anajibadilisha, anaweza akajibadilisha kwa umbo lolote analotaka. Ndio maana leo watu wanachanganywa, tutajifunza somo moja huko mbele. Watu leo wanachanganywa, mtu anakufa mara ndugu yako aliyekufa leo wamenibishia hodi, alikuwa anaomba nguo eti nimpe. Nani amekwambia? Shetani anajibadilisha vibaya mno kuliko ambavyo unadhani. Kwa hiyo shetani akajibadilisha, akachukua umbo la nyoka na akaenda akamdanganya nani? Mwanamke, na mwanamke akakubali na dhambi ikaingia. Kwa hiyo ulimwengu ukawa chini ya shetani. Ufunuo 12 fungu la 7 hadi la 10.
Ufunuo 12.
Fungu la 7 hadi la 10.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Vita ilitokea mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake Yule joka.
Yule joka naye akapigana
Na yule joka naye akapigana nao
pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa.
Yule joka akatupwa.
Yule mkubwa.
Yule mkubwa ambaye ndiye joka wa zamani ambaye anaitwa Ibilisi na Shetani, akatupwa kutoka mbinguni.
Nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, Audanganyie ulimwengu wote.
Yeye ndiye anayeudanganya ulimwengu wote.
Akatupwa hata nchi.
Akatupwa hata nchi.
Na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Na malaika zake Wakatupwa pamoja naye. Shetani aliasi pamoja na malaika waliomuunga mkono, theluthi ya malaika. Na unajua malaika wa mbinguni ni wangapi? Wangapi wanajua hesabu ya malaika wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeandika malaika wa mbinguni hesabu yao ni hii hapa. Kama wewe ni mtaalamu wa hesabu, chukua kalikuleta upige. 10,000 mara 10,000 mara maelfu elfu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaweza ukaipiga hesabu. Ukipata hesabu unapata idadi ya malaika, halafu tafuta theluthi ya hao malaika ilitupwa chini. Kwa hiyo shetani ana viumbe vingi hapa duniani ambavyo ni vifuasi ambavyo leo vinadanganya. Leo ndio maana unakwenda unakutana na mtu ana mapepo, anaambiwa mapepo sijui 18, 15, malaika wa shetani walioasi leo ambao wanaingia kwenye vichwa vya watu na kuwateka. Theluthi ya nini jamani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wote hao wakatupwa chini na shetani akatupwa nao. Aya, fungu la 12. Hapo hapo tulipokuwa nasoma fungu la 12 nasemaje?
Fungu la 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na shangilieni enyi mbingu.
Mbinguni shangilieni.
Nanyi mkaao humo.
Nanyi mnaokaa mbinguni shangilieni.
Ole wa nchi na bahari.
Mbinguni wanashangilia maana shetani ametupwa, lakini Biblia inasema ole wa nchi na nini?
Na Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu,
Na bahari. Kwa nini? Maana ibilisi ameshuka kwenu, ana ghadhabu nyingi, Anajua ya kwamba na muda mchache aliyopewa na Mungu wa rehema, baada ya hapo ataangamizwa.
mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Kwa hiyo anatafuta wafuasi wengine duniani watakaomuunga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ana ghadhabu, ana ghadhabu na mimi, ana ghadhabu na wewe, ana ghadhabu. Ole wa nchi na nini? Na ndio maana leo unaona mateso haya, na shetani anasababisha mateso, na kwa sababu watu wanateseka, wanaumia, watu wanarudi, Mungu anajua haya na yote ameyaleta Mungu. Haya, yaani shetani anafanya jambo halafu anayesingiziwa nani? Yaani mtu anaenda anajinyonga, Halafu akimaliza, Mungu alikuwa amempangia jinyonge. Ya, shetani mjanja, kesi zote za nani? Yaani Mungu tu aonekane mbaya, hana upendo, ni katili fulani. Yaani mtu anachoma mume wake kisu, anasema Mungu alikuwa amepanga tu atachomwa nini? Kweli? Hapana. Shetani anaudanganya nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu. Sikiliza. Shetani alipotupwa hapa duniani, nini kilitokea baada ya dunia hii kumpokea shetani? Luka 4 fungu la 6 hadi la 7.
Anasema Ibilisi akamwambia,
Ibilisi akamwambia Yesu huyo,
nitakupa wewe enzi hii yote,
nitakupa enzi hii yote na fahari yake,
na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu,
kwa kuwa iko mikononi mwangu,
nami umpa yeyote kama nipendavyo.
Na mimi ninampa yeyote kama ninavyopenda. Huyo shetani huyo, unajua hayo ni maneno ya shetani. Kwa hiyo kuna maneno ya shetani yako kwenye Biblia. Wewe mwangalifu sana unaposoma Biblia. Useme tu maneno yote ndiyo. Haya nayo yanatusaidia kumjua nani? Shetani anamjaribu Yesu, anasema nisujudie, nitakupatia vitu vyote hivi, maana vyote ni vyangu, ninayempatia ninayetaka, na kila ninayetaka ninaweza nikamtajirisha. Piga magoti nikupatie. Yesu akasema wewe usimjaribu nani? Usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msujudie Mungu peke Yesu akajibu hivyo.
yake.
Lakini ukweli shetani alishasema vyote vilivyoko hapa duniani viko mikononi. Na ukitaka uamini, kuna watu wanatajirika leo kwa sababu ya shetani. Kuna watu wanajiita Freemasoni, wana hela tu za kutosha, wanafanya mambo yao. Kuna watu leo, kuna mtu mmoja alikuwa anamuona mara fulani ana magari mengi kweli, lakini siku zote anatembea anakanyaga chini. Kwa nini? Aliambiwa siku akivaa viatu mali zote zinaondoka. Ameamua kumsujudia nani?
Shetani.
Mwingine naye nikaambiwa, nilikuwa namuona ana mali nyingi kweli, lakini alishaambiwa hakuna kuoga. Haya nayo maajabu. Shetani alichukua umiliki wa nini jamani? Dunia ambayo Mungu alikuwa ametupatia, amemweka Adamu kama mfalme, kama mmiliki. Baada ya kumkaribisha shetani, shetani akachukua raundi ya Adamu na yeye ndio akawa mmiliki wa nini? Wa dunia. Kwa hiyo mateso yakaendelea. Soma Yohana 14 fungu la 30.
Yohana 14 fungu la 30 anasema, Mimi si kapatokea.
Ndio. Hiyo Biblia yako inasemaje? Au macho ndio yameanza
Mimi sitasema nanyi.
Mimi sitasema nanyi Maneno mengi tena.
maneno mengi tena. Kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu.
Kwa sababu anakuja. Yesu anawaambia sitasema maneno mengi, muda wangu umeisha. Lakini anakuja mkuu wa nini? Wa ulimwengu huu. Ehe.
Wala hata kitu
hana kitu kwangu. Yuaja mkuu wa ulimwengu. Biblia inamuita kwamba ni mkuu wa nini jamani?
Wa ulimwengu.
Kwa hiyo usimchezee shetani. Akiamua kutesa na kutesa kweli kweli. Ni mkuu wa ulimwengu, uelewe hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mkuu wa ulimwengu. Wakorinto ya pili 4 fungu la 3 hadi la 4. Wakorinto ya pili 3 hadi 4 anasemaje?
Wakorinto wa pili 3
hadi 4.
Sema tena.
Wakorinto ya pili sura ya 4 fungu la 3 hadi la 4.
Anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
ambao ndani yao, kama injili yetu ni asiri, basi ni kwa ajili ya hao wanaofanyaje? Wanaopotea, ambao mkuu wa dunia Hebu rudia kidogo.
hii. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii.
Mungu wa dunia. Ukisoma hapo kwenye Biblia yako usichanganye, wameandika herufi ndogo, maana yake ya miungu tu, ila anaitwa Mungu wa dunia Kwa hiyo shetani ni mungu wa hii dunia.
hii. Amepofusha fikira zao,
Amepofusha fikira za watu hata wasiweze kumwamini nani?
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepotosha. Kazi ya shetani ni kupotosha watu wasimjue Mungu wa mbinguni, na hivyo ndiye ambaye amesababisha hali yote. Ukisoma Petro ya kwanza 5 fungu la 8 anasema shetani ni kama simba anayenguruma akitafuta tafuta mtu wa kumeza.
Kwa hiyo anatafuta mtu atakayemeza ambaye atamuunga kwenye uasi ambao aliuanzisha tangu kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa swali ambalo wali naulizwa, kwa nini Mungu alipoona shetani ameasi, kwa nini asingemwangamiza tu ili watu tusiende na sisi tusije tukaumia? Mungu ni mwenye upendo. Kama angemwangamiza, wale malaika waliobaki wangeendelea kumwabudu kwa hofu, anasema he, yaani shetani ameasi ameangamizwa, siku na siku kiasi fye. Wangebaki na hofu tu, ai Mungu huyu. He, akasema na kuacha na kupatia muda ili wengine wajifunze ya kwamba mimi ni mwenye upendo na wewe ndio unayedanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo shetani akaendeleza mateso katika dunia hii. Shetani ndiye anayeleta mateso, anayeleta huzuni, anayeleta changamoto unayopitia kubwa, maumivu unayopitia, yawe ni ya magonjwa, yawe ni ya kiuchumi, yawe ni ya kifamilia. Shetani analeta ili yapate sababu, tupate sababu za kumkataa nani?
Yes.
Mungu wa mbinguni. Tuseme huyu Mungu kabisa, ina maana hanioni. Na watu tunajua kulalamika, yani mwaka huu mimi hili limenipata, ina maana huu mwaka naona ni wangu. Wewe sio wako, ni wa wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani huu mwaka ni wangu. Mwambie tu Mungu asante, maana anaona. Na anayekuletea mateso ni nani? Ni shetani. Sikiliza, mateso na uchungu yanawapata watu wote. Kuna watu leo tunaihubiri injili nyepesi na tunaimba hata nyimbo nyepesi, kwa Yesu ni tambalale, ni tambalale. Kwa Yesu hata milima ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengi wanajua wakishampokea Yesu hawatapita kwenye changamoto yoyote, na akipita kwenye changamoto anaanza kujiuliza, kwa sababu ya ile dhambi niliyofanya. Yaani ni kana kwamba Mungu anasubiria ukitenda dhambi ndio afanyeje? Mungu angekuwa hivyo, mbona tungekuwa tulishaisha ndugu yangu. Changamoto tunazopitia hapa duniani wote, wacha Mungu na wasio wacha nani? Utafiwa hata kama unaenda kanisani kila siku na unaomba, utafiwa. Utaugua tena, unaweza ukashangaa umeugua hata miaka 5 na haujapona. Yote ni mapenzi ya nani tu?
Ya Mungu.
Mungu ameruhusu upite hapo, lakini kusudi la Mungu ni kwamba uendelee kumtukuza nani?
Mungu.
Sikiliza nikwambie. Kuna mtu mmoja anaitwa Elisha kwenye Biblia, alikuwa mtu wa Mungu, aliwahi kufufua hata wafu. Elisha hata kwenye kaburi lake siku amekufa watu wanakuja kuzika, walipomtupa mule mtu mwingine kwenye kaburi la Elisha, yule mtu akapona. Haleluya.
Amina.
Lakini ngoja nikwambie, Elisha aliugua ugonjwa wa miguu na ndio uliomuua. Alikuwa mtu wa Mungu, hakuwa mtu wa Mungu?
Alikuwa mtu wa Mungu.
Haya. Sasa wewe mbona kila ukiugua tu unasema nimerogwa? Ukiugua tu kuna mkono wa mtu. Ukiugua ni mateso ndani ya dunia ambayo yanasababishwa na yule ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwamini Mungu. Haya, sikiliza. Yohana yeye alizaliwa na Elizabeth na Zakaria kwa njia ya malaika Gabrieli kumwambia utazaa mtangulizi wa Yesu, na akaja akamba